Baada ya kuvumbuliwa kwa teknolojia ya kuzalisha vyakula kutumia nishati ya nyuklia, sasa shirika la utengenezaji vyakula kwa kutumia nishati ya nyuklia inalenga kutumia teknolojia hiyo kuzalisha miwa ya viwango vya juu katika kaunti za magharibi mwa Kenya. Kaimu afisa mkuu mtendaji wa shirika la nishati ya nyuklia humu nchini, Justus Wabuyabo, alisema teknolojia hiyo italenga kuzalisha miwa ya viwango vya juu na yenye kustahimili kiangazi.
Teknolojia hii inatumika ili kusaidia kutengeneza mimea ambayo iko na uzoefu wa kumea katika hali ya ukame, na
Alisema hatua hiyo pia itawasaidia wakulima kupata mapato makubwa kutokana na uzalishaji wa miwa ya hali ya juu.
ambayo inaweza kumea kwa haraka na ambayo iko na sucrose content ya hali ya juu ili tuweze kuongeza mapato ya wakulima wetu wa miwa.
Akiongea huko Kakamega wakati wa kufunguliwa kwa kikao cha maendeleo ya kijamii na kiuchumi katika jamii ya Mulembe, Wabuyabo alisema shirika lake litashirikiana na kampuni za kutengeneza sukari na taasisi za utafiti ili kupata vifaa bora na wafanyikazi wenye ujuzi kusaidia wakulima kuongeza uzalishaji wa mazao yao.
Kama shirika la nuclear tutajumuika na kaunti za hii region kutumia kwa hiyo teknolojia ya Atoms for Food ambayo inaongozwa na International Atomic Energy Agency ili tuweze kufanya na watafiti kupata variety ya miwa.
Hatua hiyo inawadia wakati gavana wa Kakamega Fernandes Barasa ametangaza kwamba muungano wa kiuchumi wa kaunti za magharibi mwa nchi unatafuta usaidizi wa kuanzisha taasisi za utafiti kwa uzalishaji wa miwa katika chuo kikuu cha Masinde Muliro.
We are already exploring possibilities of securing support to start a sugar research institute at the Masinde Muliro University of Science and Technology.
Gavana Barasa alisema taasisi hiyo itasaidia katika kukuza maarifa ya kuongeza uzalishaji wa miwa katika ukanda wa magharibi mwa nchi.
This will help in generating knowledge that will make sugarcane farming more profitable.
Kwa upande mwingine, kaimu huyo wa afisa mkuu mtendaji wa shirika la nishati ya nyuklia Justus Wabuyabo anasema shirika hilo kupitia kwa afisi ya mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi imeanzisha mazungumzo na shirika la tume la kitaifa ili kupata vifaa vya kutibu ugonjwa wa saratani ili kuwaondolea wagonjwa mzigo wa kutafuta matibabu hayo katika kaunti za Nairobi ama Uasin Gishu huko Eldoret.
Tuweze kuongea na shirika la International Atomic Energy Agency ili tuweze kupata hiyo equipment, ndio wagonjwa wa magonjwa ya saratani waweze kupata matibabu hapa karibu na wasio wanaenda sehemu za mbali.
Eunice Cheruiyot, Undugu TV.